Mimi ndo naamua Zuchu Super Bowl basi.
People's opinion. Sema mimi kwa Tanzania ningepewa nafasi ya kumchagua msanii wa kwenda kuperform kwenye mambo makubwa kama hayo,
Kwa mfano kama tuna sisi la kwetu labda.
sisi la kwetu, ningepata opportunity ya kwenda unajua hii ni kama Simba na Yanga. Unajua yani performance za Super Bowl ni kama zile za Simba na Yanga ambazo wanaperform wasanii, you know?
Sisi labda Super Kibuyu. Simba Day.
So mimi ningepata nafasi ya kuchagua wasanii kwenda kuperform kwenye hii Super Bowl wa Tanzania, basi kuna baadhi ya wasanii ambao nisinge hata wafikiria kichwani, kwa sababu najua sio maperformer wakali.
Who would you select?
Mtu ambaye tuanze na ambao singewachagua ama ni vipi? Tuanzie hapo. Mimi nisingemchagua Vanny Boy hata kama ana hit songs, pia nisingemchagua kwa sababu simwamini kwenye zile dakika 14.
Tuanzie hapo. Sawa.
Simwamini kabisa.
Ehe.
Dakika 14 za Super Bowl. Mtu ambaye pia ningemfikiria, Nandy pia nisingemchagua kwa sababu simwamini kwenye dakika 14 za kutumbuiza.
Tuna nakusiki.
Nandy ana hit song. Nandy ana hit songs nyingi anafanya vizuri, lakini mimi bado simwamini kwenye kutumbuiza.
Sawa. Ndiwo.
Ningemchagua sasa. Mimi ningemchagua aende Marioo, aende Chino Kid.
Du! Afu na
Tulia sasa, na natoa sababu za mimi kuwachagua hao ambao waende.
Wewe ndo Jay-Z mtupu.
Ningemchagua aende Marioo, Chino Kid, Louis, yani kuna team Jaiva, kuna team fulani hivi iende kule. Marioo, Jaiva, alafu kama itawezekana wamweke pia na Diamond, kwa sababu Diamond for me is the best performer kwa Tanzania. Yani, lakini Diamond peke yake najua angeua, lakini ningemweka na supporting. Yani Diamond nisingemweka peke yake akaperform Super Bowl. Ningemweka na supporting hawa kina Chino, Marioo, Jaiva, timu yake hii, kwa sababu najua wangeenda kuua.
Ah. Wewe unataka toka dance pale.
Nikwambie kitu.
Umeona shida yako?
Wote walioenda kuperform Super Bowl, hakuna mtu alioenda peke yake. Sasa kwenda kukaa hivi, hakuna alienda peke yake, hakuna.
Lakini deliverance ile ni kutengeneza tu ile picture, lakini angalia content wanavyodeliver.
It's okay. Hata Diamond kwenye performance zake, I'm sorry namzungumzia Diamond. Hata Diamond kwenye performance zake anatoa, ana deliver.
Why sorry?
Yani unaona kabisa Diamond, sio unaelewa vizuri. Diamond is the best performer we have in the country right now.
Ha.
Labda nikwambie kitu, is the best performer hata kwa East Africa.
Yes, best performer kweli.
I doubt it kama kuna performer mkali kama Diamond.
Yes.
Labda nikwambie hapo, Diamond anahakikisha akifanya jambo lake hata kama ni locally, analifanya ki internationally. Sio umeelewa vizuri ya?
Tunaona.
Mtu kama Harmonize akijua ana show leo, labda ana show wapi? Ana show labda Venezuela, alafu pia ana show Mbagala. Hii show ya Mbagala ataifanya kivivu sana. Tofauti wewe patia picha ile show ya kwenye mpira, Harmonize alikuwa anacheka cheka tu pale. You see, I'm not hating, lakini naongea kitu ambacho it is there. Kwa East Africa nimepata pia nafasi ya kushuhudia show ya Khaligraph Jones, CEC, au labda ni msanii wa hip hop, lakini ukiachana na hapo, hata Kenya hakuna msanii ambaye anamfikia Diamond kwa kuperform au Sauti Sol. They are very good in live pamoja na Nyashinski, lakini sio kwenye kuperform.
Sasa wewe
That I give Diamond praises.
Bongo Flava. Hakuna msanii wa Bongo Flava yoyote wa sasa hivi na kitambo ambaye anaweza kufanya live show.
Kaka, mimi
Wasanii wanaweza kufanya live show ambao tunaizungumzia mimi, sawa, kama wanaofanya Wanyamwezi kwa kina Roddy Ricch na nini, watu 1000 wanaimba, ni wasanii wa Singeli.
Hata hawa kina Rodrigo na perform na CD kaka.
Yaani mimi kwenye performer Tanzania Boy mweke DULLA Makabila.
Hata hao kwa
When it comes kwenye kuperform live, ile actual performance, msanii wa Bongo Flava anaimba nyimbo yake, unasikia hivi nyimbo hiyo nyimbo ya Kikongo au nyimbo yake ya Bongo Flava?
kaka, njoo nikwambie kitu. Kaka, nikwambie kitu. Kuperform live ni tatizo kwa watu wengi, lakini listen, lakini usichukulie kile kwamba hatuwezi kumweka mtu ni performer mkali.
Wasanii wa Singeli ndio wanaweza. Basi. Au na Chidi Benz labda.
Kwa sababu gani? Nikwambie kitu, sasa hivi watu wengi sana wanatumia nini wanaitwa CDs kuperform, na sio CDs, lip syncing. Yaani mtu anaenda ku lip sync playback.
Kwamba playback CD hazipo siku hizi, ni playback.
Sio la vizuri. Wengi kaka. Hata hiyo Roddy Ricch kwenye ile show yake ya ile well na pull with the amemaliza hapo, kuna muziki uko unasikika nyuma kwenye background. Sio la vizuri.
Aha, sasa wewe hujaelewa jinsi wanavyofanyaga setting zao. Wale setting zao sawa. Wewe unakuwa unapiga live. Lakini kama kuna sehemu ya backup ndio inakuwepo na kupigia backup watu, either zinapigwa live, Burna Boy mbona anavyo perform? Burna Boy anafanya nini pale?
Ndio maana mimi narudi kule kule.
Ile ndio show ambayo mtu unampa milioni 200 unaona kweli umempa milioni.
Unaona?
Ila msanii wa Bongo hata milioni 50 unaona sasa hivi unampa aje kufanya nini?
Sikia nikwambie kitu. Sikia nikwambie kitu.
Wasanii wa Bongo wanafanya appearance, hawafanyi show.
Hapana. Hata huyo Burna Boy
Hawafanyi show.
Sama na perform nao wengi sana.
Sikia nikwambie kitu, Burna Boy ana perform bila madancers, lakini show yake ni kali.
Umenielewa?
Sio umeelewa vizuri ya? Kaka, ndio maana energy.
Energy.
Sio unaelewa vizuri? Lakini for me, mimi, let me defend my own people. Yani mimi ni kindaki ndaki MTZ na nitaendelea ku Burna Boy ana performance kali, lakini if we can't defend our own thing, tutafika vipi huko kwa kina Burna Boy?